Hamjambo marafiki, hi friends, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Welcome to Jifunze Kiswahili with Bi Mercy. Ni wakati wa hadithi. Mko tayari? Hadithi yetu leo ni kuhusu Sungura Mjanja. Kitabu hiki kimeandikwa na Islam K. Islam. Kinaitwa Sungura Mjanja. Yay! Sungura Mjanja. Hadithi hii unaweza kuwa umeisikia mahali. Sungura Mjanja. Sungura ni nani? Hare or Mr. Rabbit. Mjanja ni clever. Haya basi tuanze hadithi yetu. Kwanza ni picha ya sungura hapo. Tuna picha ya sungura. Kama hujui sungura, angalia hiyo picha. Sungura mdogo alitoka pangoni. A small rabbit or Mr. Hare left his hole. Mama yake alimkataza kutoka. But the mother didn't want the hare to leave. Lakini yeye hakusikia maneno. He didn't listen. Alitamani kutoka nje. He really, really desired to go outside. Alipotoka, aliona maajabu. But when he left, he saw wonders. Ha. Sungura alipita shuleni. Shuleni ni wapi? In the school. That's where the hare passed. Akaweza kuingia darasani. And where did he enter? In the classroom. Akaona vitabu na madaftari. What did he see? Vitabu, books na madaftari. Akaona ubao, kifutio na chaki. He saw the board. What else? An eraser. What else? And a piece of chalk. Wanafunzi walifurahi kumwona. The students were very happy to see him. Can you see the students? Huh. Wanafunzi wote walivaa sare. What were the students wearing? School uniform, sare. We are learning a lot of new words. You should write them at the end of the story. Sare. Shati jeupe na kaptura blue. A white shirt and a blue shirt. Vizuri. Skati ya kijani na blauzi manjano. A green skirt na manjano ni rangi gani? Yellow. And a yellow blouse. Wote walivaa soksi nyeupe. They wore white socks. Wote walivaa viatu vyeusi. They all wore black shoes. Wow. Na unakumbuka kuna video yetu ambayo tulizungumzia mavazi. Haya, what about the teacher? Mwalimu alivaa skafu nyekundu. Skafu ni nini? A scarf. Viatu vyeupe na rinda jekundu. White shoes and a red dress. Rinda is a dress. Mwalimu mkuu akaingia. Mwalimu mkuu ni nani? The principal or the head teacher. So the head teacher got in. Kumbuka, our Mr. Hare is in the classroom. Yuko darasani. Mwalimu mkuu akaingia. Ana shati jeupe na suruali nyeusi. Mnamuona mwalimu mkuu? What is he wearing? A white shirt and black pants. Wanafunzi walimwamkia. Aha, mwamkia ni kutokana na salamu, kwa hivyo walimsalimia. Sungura alipendezwa na shule. Mr. Hare loves the classroom. Akasema, natamani kuvaa sare. Hey, Sungura or Hare wants to wear uniform. Natamani kusoma kama wanafunzi. Natamani kuandika kama wao. Nikirudi nitamwamkia mama. What did Hare want to do? He wanted to study like the students, he wanted to write like them, and he wanted to greet the teacher like the students. Ha. Sungura akatoka akaenda mbele zaidi. Now he has left the classroom. Alizidi kuona raha na maajabu.
He kept on seeing so many amazing things. Mara alijiona yuko sokoni. Sokoni ni wapi? In the market. Soko lilijaa watu na vitu. The market was full of people and things. Hawa wanauza, wale wananunua. These are selling, these are buying. That is what happens in a typical market, right? Sokoni aliona nyama na samaki. In the market, he saw meat and fish. Vizuri. Aliona kabichi na viazi. Kabichi ni nini? Aliona kabichi na viazi. He saw cabbage and potatoes. Aliona machungwa na ndizi. He saw oranges and bananas. Aliona mboga na mahindi. He saw vegetables and maize. Aliona vitunguu, mchele na karoti. He saw onions, rice and carrots. Ha. Kumbe pia nyinyi mnafahamu. Haya. Sungura alitamani karoti. He really, really wanted to have the carrots. Akasema, karoti ni chakula kitamu. Hebu tuseme kama sungura na sauti ya sungura. Karoti ni chakula kitamu. Carrots are very sweet. Karoti hufanya macho kuona vizuri na hufanya meno kuwa magumu. Carrots give you proper eyesight, or they improve your eyesight, and they make your teeth strong. Nikizichukua watu watanipiga. Now it's the hare thinking. If I take them, people might beat me. So he decided to leave that spot. Akaamua kutoka hapo. Akaenda tena mbele, akapita kijijini. In the village. Akamwona mkulima na seremala. He saw a farmer and a carpenter. Kumbe mnajua seremala ni carpenter. Ha. Akamwona kinyozi na mchungaji. He saw a barber and what do we call somebody who takes care of sheep? Let me know in the comment section. Akamwona askari na chifu. He saw a policeman and the chief. Akaona kanisa na msikiti. He saw a church and a mosque. Msikiti is a mosque. Ha. Akaendelea kusonga. Mbele akakutana na mbweha. Angalia hiyo picha, unamuona mbweha? Mbweha akafurahi kumwona. Akajua amepata chakula cha bure. Can you see him looking very hungry? He's very happy to see hare. He thinks now he has free food. Oh my goodness. Akataka kumchukua kwake kumla. He wanted to carry him home and feed on him. Akamdanganya na kusema, Sungura rafiki yangu mkubwa, mbona umekonda sana? So he tried to trick Hare and told him, Hare, my good friend, why are you so tiny? Je, wewe una njaa? Are you hungry? Twende kwangu ule chakula. Let's go to my place so that you can eat. Do you see? He's trying to trick Hare. Ule chakula uwe mnono. I want to feed you until you become big. Sungura, remember tunamuita sungura mjanja. He's very wise. Alijua mpango wake. He knew what this guy was up to. Mbweha alitaka kumla huko kwake. Mbweha alijifanya mwerevu, lakini sungura alikuwa mjanja. Hakukubali kudanganywa. He didn't fall for the trick. Sungura akamjibu, asante sana, mimi kweli nina njaa sana. I know I'm very hungry, lakini nina ndugu watatu. But I have 3 siblings.
Mimi ninawapenda ndugu zangu. I love my siblings. Siwezi kula peke yangu. I can't eat by myself. Sungura ndio alisema, hakika mimi si mchoyo. Ngoja nitakwenda kuwaita. I'm not selfish. I'm going to go and call them. Na wao wale karamu yako nzuri. And then they will also feast on whatever it is that you wanted to give me. Mbweha akashikwa na tamaa. Akaona atapata sungura wanne. Na mbweha hakuwa mjanja. He thought, why would I pass a meal of four and eat one? Greedy, greedy. Sungura akaenda mpaka pangoni. Sungura or the hare went back to his place. Mbweha akamfuata akangoja nje. And our guy waited for him outside. Muda mrefu ukapita, anangoja tu. Mwisho akachoka akasema, kaka sungura, chakula kinapoa. So he waited and waited, hare is not coming out. And now he told hare, the food is getting cold. Kaka sungura, toka na nduguzo. Come out with your brothers and sisters or your siblings. Twendeni kwangu mkale mlo. Let's go eat at my place. But hare answered, sungura akamjibu, wewe si rafiki, wewe ni adui, unataka kutula. You're not a friend, you're an enemy. You want to feed on us. Hatutoki, umetukosa. Pole sana. We are not coming out. You've wronged us. We are very sorry. The end. Sungura mjanja akajua mpango wa mbweha na hakuliwa kwa sababu alikuwa mjanja. Tumemalizia hadithi ya leo wanafunzi. Nataka uniambie umejifunza nini kutokana na hadithi yetu, kisha uniandikie hapo chini. Sawa sawa, tutapatana somo lijalo. Niandikie yale maneno mapya ambayo umejifunza leo. Kwa heri ya kuonana.
Yay!